Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Fumo, mwenzangu Samiri Wanaman. Nipo nyumbani huku kwa mzee wa Utopolo. Hii leo tumemfuata nyumbani. Mara kadhaa tumekuwa tukikutana naye, tukizungumza naye katika viwanja mbalimbali vya michezo, na ni kawaida kwa waandishi wa habari kuzungumza na mashabiki wa soka katika sehemu kama hizo, lakini leo tukaona ni vema kumtembelea nyumbani kwake tupate mengi mengineyo kuhusiana na maisha yake kiujumla. Ni nyumbani hapa Gongo la Mboto, wanaita Chuo Lada. Mwenyewe atatueleza zaidi. Mzee wa Utopolo upo? Mzee wa Utopolo upo?
Nimejaa tele ndugu yangu.
Bwana, tupo wageni wako, tumefika hapa.
Ngoja nije.
Ehe, ah. Mzee wa Utopolo,
Bongo5.
Bongo5. Bwana vipi?
Mambo vipi?
Safi, uko ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama harakati zinasemaje?
Aisema mapambano yanaendelea ndugu yangu.
Misha vipi?
Aise salama kabisa ndugu yangu.
Naam.
Aise karibuni sana, karibuni sana.
Bwana, hivi hapa panaitwaje huko?
Hapa bwana wanaita Majoe Lada Chuo.
Majoe Lada Chuo.
Majoe Lada Chuo.
Kwa mtu ambaye anatokea City Center, kwa maana Posta, Kariakoo, kufika hapa anafikaje fikaje?
Labda
Akifika Gongo la Mboto pale anafikaje fikaje huko?
pale bwana ukitoka kwa mfano labda umetoka mjini kwa mfano, ukifika Gongo la Mboto pale kuna magari yanakuja Majoe Lada Chuo. Kimuuliza mtu yoyote, lakini kuna magari ambayo yanapita sehemu mbili. Kuna magari yanayokuja Majoe Lada Chuo ambayo yanapitia mlima Pugu kwenda kushusha kama naenda Viwege, lakini akifika hapo kati anakunja kushoto, yanaingia Majoe Lada Chuo. Alafu kuna magari tena ambayo yanatoka pepe Gongo la Mboto yanapitia njia ya Bwela. Sasa hii njia ya Bwela hii nayo yanafika hapa hapa Majoe Lada Chuo. Sasa watu wana labda wanaweza kawa wanajiuliza Majoe Lada Chuo ina maana gani? Yaani Majoe kama unavyosikiaga labda Masaki, Msasani, hata hiyo Gongo la Mboto yenyewe ndio hii ya Majoe. Sasa Lada Chuo, Lada kuna hii sehemu unajua nilipo mimi ni sehemu ya kuongozea ndege, kuna yani ni njia ya kuongozea ndege. Kuna mnara upo hapo katikati hapo, ndo mnara wa kuongozea ndege yanaitwa Lada. Unajua ndege haiwezi kwenda bila Lada. Kwa hiyo mimi nipo karibu na Lada, ndio maana ndege nyingi za kimataifa, za kitaifa naziona hapa Yanga anapotoka kwenye mechi za kimataifa, napata hapa wananchi hao wanakwenda airport.
Unaziona hapa Yanga akipita
Kwa hiyo ina maana kama mimi nataka kwenda kuwapokea Yanga airport, naisoma nikishawaona hapa moja kwa moja nakwala boda boda mwendo, unaona bana. Kwa hiyo mimi naziona ndege kupitia hapa. Hii ndio inaita Lada Chuo, yani kuna lada ya ndege.
Lada Chuo.
Sasa hii chuo kama umesoma wanasema binadamu yoyote kama hujasoma wewe si chochote. Kwa hiyo kuna chuo hapo cha walimu, kuna chuo cha walimu, wanafunzi wanasoma hapo. Ili uwe mwalimu lazima usome kwanza. Sasa kuna chuo hapo. Sasa ukiunganisha hivi vyote kwa pamoja, hii Majoe Lada Chuo, ukiunganisha hivi vyote kwa pamoja ndo wanapata maana halisi ya Majoe Lada Chuo. Na ndio maana watu nikiwaambiaga tunatoka mbali, wenyewe umetoka huko mjini umekuja mazingira barabara.
Kweli mbali, ni mbali kweli kweli, mbali mbali sana
Umeona? Sasa watu tukiwaambiaga wanaona kama utani, lakini sasa kwa nyinyi mlo jinsi mlivyokuja mtakuwa mashahidi kwa wale ambao waga natukatalia.
kabisa.
Kwa hiyo niwashukuru sana Bongo5, yani mmepaa international. Kwa hiyo hapa bwana ndo eneo langu la kujidai.
Hivi huku umehamia mwaka gani? Hebu sogea hivi tuambie huku umehamia mwaka gani?
Hapa bwana nimehamia, ulikuwa ni utawala wa Kikwete. Kama miaka mingapi? Kama miaka 20, miaka 10, miaka Kikwete aliongoza miaka 10, akaja hayati Magufuli miaka 5 kama na ushee hivi, na ukijumlisha naye unapata 17, 17 ukijumlisha na ya mama hii kama 20 na ushee hivi. Na historia yangu bwana, haka kajumba kangu haka ngaka kapo kapo, lakini ndio hivyo, jivunie ulichokuwa nacho shehe, using'ang'anie gorofa, mwisho wa siku unakuja kuingia tamaa, mwisho wa siku unaingia kwenye kazi ambazo serikali hairuhusu, mwisho wa siku kuna mawili: aidha kukamate wananchi wenye hasira kali wakudunde ufe ufariki, au wakupeleke jela ukafe taratibu taratibu huko. Mimi bwana, historia yangu ni ndefu, labda sijajua, kabla tujaendelea, labda niwakaribishe kwanza ndani au tuendelee hapa.
Hapa hapa nje kwanza. Watu wanasema miaka ya nyuma kidogo viwanja vilikuwa bei nafuu. Siku hizi viwanja bila milioni 3 kwenda mbele imekuwa ni ngumu kupata. Wewe pengine ulipata kiwanja kwa gharama nafuu kwa kiasi gani?
Kwa kweli kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi na kutokana na hali yangu ya kiuchumi, nilikuwa pande za Majoe kule, nilikuwa Kiwalani. Sasa maisha ya Kiwalani kule kodi zilikuwa zinanisumbua sana. Kama mnavyojua mimi historia yangu kwamba nilitoka mkoani Iringa kuifata Yanga. Sasa nikasafiri, kipindi hicho nilikuwa nakaa Kiwalani.
Nikawa nakaa na dadangu kule. Yanga ikiwa inacheza naenda Benjamin Mkapa shamba la bibi, afu kipindi kile sasa Yanga kuiona mpaka uende uwanjani. Tofauti na sasa hivi lazima uende kuangalie mpira nini uwanjani, lakini kwenye TV huwezi kuona mpira. Sasa nilikuwa nakaa na dadangu, sasa ile manyanyaso ya dada wakigombana na shemeji yangu pale. Sasa unakuta shemeji anaweza kagombana na dada, kuna maneno anatumia sema hii mitoto hii inaleta vurugu. Sasa ukiangalia hii mitoto, alafu na mtoto wake mmoja, sasa kumbe anakujumlisha mpaka na wewe mwenyewe. Kwa kweli yale mazingira mimi sikuyapenda, yale mazingira ya kumsema dada, naona kama ananisema na mimi mwenyewe. Nikaona hapa bila kujiongeza hapa tuendelea kusemwa sana hapa. Ndio kisa cha mimi sasa nikamwambia dada naenda kupanga. Huwezi amini nilikwenda kupanga mimi. Nakwambia nalala kwenye sakafu mpaka dada mwenyewe akamwambia huna kazi, huna chochote, unaendaje kuishi wewe? Nikamwambia nitaenda kuishi hivyo hivyo. Kweli nikaanza kulala kwenye sakafu. Baadaye ndo nikapata ka kitanda kafuti 3, nikaa nalala hivyo hivyo kodi, lakini zikaza mbinda hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikaja nikapata mke wa kwanza, nikaishi naye kule, akanizalia mtoto mmoja. Kwa hiyo tulivyotoka kule sasa, baada ya nilikuwa naishi maeneo ya Kigilagila. Kwa wale ambao wameishi Kiwalani, Kigilagila ipo upande wa uwanja wa ndege. Sasa ulivyokuja upanuzo ule wa uwanja sasa, wakatuhamisha kule sasa. Kwa mwenye alikuwa mwenye nyumba analipwa anaenda kujenga mbele ya safari. Sasa sisi ambao tulikuwa hatuna nyumba, wapangaji sasa ndio kila mmoja akaenda kutafuta anapopajua yeye.
Wapangaji.
Sasa mwisho wa siku tulikuja, yule mke wangu mara ya kwanza alikuwaga na rafiki yake anakaa mitaa ya huku huku Majoe. Akaambia twende kwa dadangu anakaa Majoe, ndo tukaja Majoe la Dachu nani Majoe kipindi kule wanaita Songo Songo. Tukakaa pale, nikaja pale tukajaribu kuulizia ulizia vyumba, akasema bwana huku chumba chenye umeme 15,000. Kweli tukahamia huku mwisho siku.
Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam hii 15 chumba na ilikuwa kama nilivyokueleza kipindi cha Kikwete.
Chumba mwaka gani huo?
Sasa nahisi ukihesabu kwenye kipindi cha Kikwete miaka wake amegonga 10 ile, akaja hayati Magufuli akagonga ile 6.5, Mama Samia naye mpaka sasa hivi ana miaka kama mingapi? Kama 4 3.5 hivi. Sasa ukijumlisha ile unapata kwenye 12 12 10 na ngapi? 10, 17, kama sio 17 basi nagonga kama 20 kasoro hivi. Sasa ndo nikahamia kule 15,000. Sasa kilichokuwa inanifanya napata, yani unasema ukikaa nyumba ambayo yenye masimango unapata hasira unayo mwenyewe sasa. Sasa mimi unajua ni mpenzi sana Yanga. Na siku Yanga ikiwa inacheza basi huaga naweka nyimbo za Yanga nafungulia sauti mpaka mwisho. Kwa wale wenye nyumba kile kitendo kwa kinakera sana. Bwana kama uhame kama vipi, kweli nikahamishwa nyumba ya kwanza, nikahamia nyumba ya pili, nyumba ya pili nayo ikawa hivyo hivyo, masimango akawa mengi. Sasa nikaja kupata taarifa kuna kakiwanja kanapatikana, natoka sasa Majoe hiyo hiyo. Kipindi nipo kule wanaita Songo Songo sasa. Anasema bwana Majoe la Dashua kule kuna kakiwanja ka bei nafuu. Kweli nikaja nikatembelea, nikaona kakiwanja kenyeka vyumba viwili haka, nikaona kana nitosha. 400,000 she. 400,000 tu.
Kwa hiyo miaka. Sio ndogo, kwa hicho kipindi ni kipindi kirefu.
Miaka hiyo. Kipindi kirefu, kipindi cha Kikwete. Sasa kale 400,000 nikaja kweli hapa. Sasa unajua umepata lakini sasa kwenye ujenzi sasa. Nikaona kila nikimtafuta fundi ananiambia 600,000, 700,000, 800,000 huko. Sasa mimi mwenyewe nikitazama hali yangu ngumu, nitafanyeje? Huwezi amini. Hebu onyeshia kwanza kakibanda kangu hapa. Nikaanza kufyatua tofali mimi mwenyewe, kana historia haka. Nikaanza kufyatua tofali mimi mwenyewe, sikuhitaji
Tuonyeshe kwa ujumla ili watu
waonyeshe. Nikaanza kufyatua. Kana historia kaka jumba, nazungumza sasa kwenye kajumba sasa. Baada ya kukanunua 400,000 ka kiwanja yako. Hela ya fundi nikaa sina sasa. Nikawa sasa nakuja mimi mwenyewe huku Majoe la Dachi. Natoka kule Songo Songo nakuja huku nikipata mfuko moja nafyatua. Nikaanza kufyatua mfuko mmoja baada ya mwingine ili niweze kujenga. Nikafyatua tofali na huo mchanga wenyewe pale nikiulizia mchanga tipa ile naambiwa 200,000 300,000. Na mimi mwenyewe pesa sina. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapo pale ambao nategemea lijengwe kalo la choo ndo ule ule mchanga nikawa nafyatulia tofali. Unaona bwana? Kwa pale pale linapojenga unapochimba ule mchanga kwamba wewe unafyatua matofali.
ni kama muogo vile. Miogo mizizi watu wanakula, juu matawi yake watu wanafanya mboga.
Kwa hiyo sasa nikafyatua tofali kama zilikuwa kama 1,000 na ushee hivi. Hapa nikasema ngoja nijenge nianze msingi. Kwa kweli nikaanza kufanya kuchimba msingi. Watu wakasema tafuta kibarua usaidie. Nikamwambia bwana mimi hela ya kumlipa kibarua mimi sina. Basi nikaanza mimi mwenyewe kujenga msingi. Nikajenga msingi, nikajenga msingi, nikajenga msingi. Akasema huyu atanasa tu. Haiwezekani kijumba kama hiki vyumba viwili ajenge peke yake. Haiwezekani. Bwana mpaka nakwenda nikaanza kukata madirisha nikiwa peke yangu, huwezi amini. Hela saidia fundi sina. Ikabidi sasa nikajenga nikajenga mpaka nikakata madirisha. Watu wakasema tutamuona akifika juu, mpaka watu nafika juu, napanda kwenye ngazi, huwezi amini. Watu wakasema mimi mchawi. Napanda kwenye ngazi, naweka yale majukwaa, napanda mpaka juu, napanda mpaka juu. Mimi peke yangu, yani natoka hapa chini napanda kwenye ngazi, naokota tofali moja moja, napanda mpaka juu. Mpaka kimefika juu huko. Mpaka wakasema wewe, mpaka watu wakawa wanapita maeneo haya wanasema wewe ni mchawi, hufai, haiwezekani Nyumba ujenge peke yako ni kitu ambacho sio rahisi. Nikasema jamani, kutokana na nini hivi nikulipe, niseme njoo nisaidie wewe kibarua. Leo sasa umeshanisaidia. Alafu hela kukulipa sina. Wewe nipeleka polisi. Huwezi amini mpaka kijumba hiki kinakwenda kuisha. Sijapata msaidizi, nimejenga mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Mpaka watu majua wakanibatiza wakasema wewe ni mchawi, haiwezekani. Huwezi amini. Mpaka nahamia hapa sasa. Watu mwaka mwenye nyumba alikuwa ananibeza mimi, anasema kwamba nenda kapigie makelele mbele ya safari. Siku hiyo namwaga kwamba bwana nimeshajenga kieneo changu. Haamini. Ninatoka pale mimi na nimekodi gari nakuja hapa nyumbani. Kila mmoja alishangaa. Nikahamia hapa. Hapa sasa ndio sehemu ambao huaga najimwamba fai, silipi kodi. Siku Yanga inacheza napiga mziki tani yangu. Unaona? Na hapa watu watasema kwamba unatokea tawi gani? Mimi bwana mambo ya matawi huaga siyatakage kwa sababu naogopaga mambo malumbano lumbano mara. Kwa hiyo hapa mimi kwa sababu mimi mwenyewe najiita jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo Yanga ikiwa inacheza aidha Benjamin Mkapa au mikoani, kama nina kiingilio cha kwenda, kama nina nauli ya kwenda mikoani nitaenda. Lakini mimi nadra sana kwenda mikoani. Kwa hiyo kama ikiwa inacheza Benjamin Mkapa, hapa kukicha taarifa watu waga naipata kwamba Yanga leo inacheza ni vuvuzela kwa kwenda mbele. Na ndo ukiangalia hapo nimeandika mzee wa Yanga na bendera yangu kubwa, vitendea kazi vyote ninavyo kama unavyovionaga, kifilimbi ninacho, vuvuzela ninalo, nyimbo za Yanga kama zote. Niende niseme nyenyewe nikatafute nini? Hapa ndo sehemu yangu ya kujidai.
Wakati unaipa Yanga jina la utani la Utopolo, ulikuwa umeshahamia hapa ama ulikuwa bado uko kwenye nyumba za kupanga?
Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa bado nipo Songosongo kwenye nyumba za kupanga. Na kipindi kile ujue mpaka natamka lile neno kwanza nilipata hasira. Alafu siku ile kama anavyoelezaga kwamba yani mimi hata kama kuna kazi niko lazi niende nikaishangilie Yanga niachane na kazi. Na siku hiyo kulikuwa kuna kazi ya 300,000. Nilianza kazi kama leo hii. Ile kazi tulipatana kama 400,000 hivi. Sasa imefika jioni kazi ile sijaimaliza. Yule boss akanipa hela nusu, akasema nusu nyingine njoo umalizie kesho. Sasa mimi natoka hivi, wale vijana ambao walikuwepo katika eneo leo wakambonyeza yule boss, akamwambia bwana, huyo ulompa kazi na anasema atarudi kesho, huyu arudi. Akauliza kwa nini? Akasema huyo ni Yanga lialia umwambie lolote. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia huyo kesho haji. Yule boss ananiita, we muhehe wewe, hebu njoo kwanza. Narudi, bwana nasikia kama we ni shabiki nguli wa Yanga na ni mwanachama na lialia kuliko. Nikamwambia kweli. Akamwambia nasikia kesho uje. Nikamwambia alokuambia aje kudanganya kweli, mimi kesho siji. Akamwambia bwana sikiliza sasa, mimi ujue mambo, mimi nipo Amerika. Kwa hiyo nakujaga hapa kuja kukarabati nyumba yangu, mwisho siku naondoka. Sasa itakuwa umalizie leo kazi kesho ili kesho kutwa mwezio niondoke. Nikamwambia kesho mimi siji. Akamwambia bwana, kwenye hela ambayo tumepatana laki nne nimekupa 200,000, bado 200,000. Sasa katika hiyo 200,000 usipoenda kesho uwanjani na kuongezea 200,000 nyingine ya bure, ili mradi uje nimalizie kazi yangu, ina maana utakuwa unadai 400,000. Nikamwambia boss, utanisamee bure, kesho nimekwambia siji. Kweli nikaondoka zangu. Ndio siku tunaenda tunakutana baina ya Yanga dhidi ya KMC, shamba la bibi. Huwezi amini, mpaka dakika 90 zinakwenda hapa tumekula chuma tatu. Sasa nikijumlisha nimekosa 400,000. Nikijumlisha KMC nani wale Kagera wale, uoga tunawadunda kule kule nyumbani kwake 6 7. Akija Benjamin Mkapa na Mlamba 6 7. Ha, tunadundwa pale na yani siku hiyo kwa kweli nilipagawa, nilichanganyikiwa. Yani nasema kwamba yani ningekuwa na roho nyepesi ile. Yani kama wao wanavyosifika kwa kujinyonga, hakika siku ile ningejinyonga. Ndio ile katika kuongea ongea sina ili wala lile, haya ndio inanikurupuka lile neno. Na lilisambaa, nalofanya lisambae ni Haji Manara kipindi kile akiwa msemaji wa watoto wa Mudi, hawa mnayoita Simba nyinyi, ambao mimi nawaita Simbilisi. Ndio akalichukua lile wazee wa uto. Yani wakawa wanafupisha sasa, sio utopolo tena. Wakawa wanafupisha anasema uto. Kwa lilisambaa, na kama unavyojua ile kwamba unapopostiwa na Manara, hakika wewe una survive. Kwa ikatembea, ikatembea na ikaja nyingine hiyo. Sasa siku ndo nimekuja kung'aka zaidi sasa. Tulikutana mechi ya Simba dhidi ya yetu sisi. Kipindi hicho Yanga inaboronga ujue. Wachezaji waliahidiwa milioni 200 kama tutamfunga mtani. Na kweli huwezi amini. Tunakwenda Benjamin Mkapa, Simba ambao walikuwa bora, afu sisi tulikuwa watu wa kuchechemea. Tunaingia pale Simba akasema kwa Yanga hii mbovu, tunaenda tunajipigia tu. Huwezi amini mpaka dakika 90 Simba kalala kidude kimoja tunamoka. Kipindi kile anatangaza misimu minne ubingwa. Tuna mlamba moja pale tunaondoka na pointi 3. Sasa hiyo ilikuwa siku ya juma ngapi? Ya Jumapili.
Jumatano tulikuwa tunakwenda kukutana na KMC. Huwezi amini, KMC anatulamba moja pale. Kumbuka Jumapili ndio kumlamba Simba. Jumatano tunakutana na KMC, tunalamba moja nani shamba la bibi. Niliongea pale nakwambia, yani siku hiyo ndo pale watu wakaanza kunitumia kama mimi, kwa sababu yale maneno nilikuwa naongea, yani nilikuwa kama na, yani mimi nilikuwa na dili na viongozi tu. Nilikuwa ni uongozi wa Msolwa. Nilikuwa na dili na viongozi, tunasema kwamba haiwezekani sisi tupo tuache kazi zetu alafu tuje hapa Yanga inafungwa na nani Kagera. Haiwezekani nyinyi viongozi mnakuja hapa nyinyi tukishafungwa sisi wananchi ndio tunapata tabu, tunaingia kwenye migari, nyinyi mnajipakia kwenye migari yenu mnafunga tinted mwendo. Kwa hiyo niliwasakanya. Kwa hiyo ikatumika kama mimi wanasema kwamba kama ni mamluki natumwa na upande wa pili, sijui ile maneno kama kibao. Lakini mimi sikukata tamaa, nikaendelea tena kuwasema jamani, kutokana na Yanga ilivyo inatakiwa tuwe kama klabu.
Na mzee wa Utopolo, tutazungumza mengi kuhusiana na Young Africans tukiwa ndani, utakapotukaribisha tumalizie kuhusiana na maisha yako nje hapa. Mzee wa Utopolo, unafanya shughuli gani?
Mimi bwana, kiukweli sina kazi. Mimi nipo tu, ila kazi ninazofanya ni kazi za ujenzi. Na kazi za ujenzi zenyewe huwaga inakuwa issue pale Yanga inapocheza. Na huwezi amini mpaka sasa hivi mabosi wengi wanashindwa kunipigia simu kwa sababu anajua kabisa huyu ukimpa kazi leo hii Yanga ikiwa inacheza kesho haji. Kwa hiyo asilimia kubwa mpaka sasa hivi unavyoniona hakuna bosi anayeniita, wamebaki ni wachache mno, kwa sababu wananijua na wengi wananionaga kwamba huyu hata ukimuita kazi ikibaki siku ya pili yake Yanga kama inacheza huyu haji huyu. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa hivi ndugu zanguni, yani kupata
Sasa wewe huna kazi, unaishije? Kwa maana kwamba kuhusu kula, kwa sababu pa kulala kupo, unaishije?
Unajua anasema, unajua kazi zangu mimi za ujenzi kwamba bosi akinipigia kwa mfano kama leo hii unaweza ukakuta pesa ambayo nakwenda kuipiga pale inaweza ikakimu hata mwezi mzima. Labda 200,000, 100,000, saa nyingine mpaka 300,000. Inaweza ikanikimu kwa muda ule ninafidia ule muda ambao nitakaa nyumbani. Kwa hiyo naenda napiga hela ndefu ambayo inanifanya nifanyeje? Najikimu. Kwa hiyo sasa kadi siku zinavyozidi kwenda huko ila karibu inataka kuisha. Na sasa vizuri kwamba Yanga ikiwa inacheza utakuta ndo napata pesa, lakini Yanga ikisimama kama hivi ilivyosimama pesa sipati. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho waga nakipata uwaga ndo kinanikimu. Ila sasa kwa mfano kama sasa hivi nilivyokuwa maarufu sasa, mashabiki waliokuwa wengi wanasikiliza sana vilio vyangu, wanasema kwa jinsi unavyojituma mpaka sasa hivi ameshasema wananiita mimi, wananiita semaji la CAF la kujitegemea, lisilolipwa duniani. Kwa hiyo sasa mashabiki wengi wamepata ile hamasa kutokana na vile ninavyovifanya, wanasema ni heri tusiende sisi Benjamin Mkapa, ila wewe ukiwa kama rais wa yote Tanzania, semaji la CAF la kujitegemea, uende Benjamin. Sasa kwa pesa zile ambao wananitumia, kwa hiyo inanifanyeje? Zinanisaidia sasa kusukuma hizi siku zilizokuwepo mbeleni. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho ndo kifupi cha maisha yangu. Hata mashabiki ambao wapo mikoani wasija kasema labda ili jamaa jitu ambao jitu mtumba, jitu ambao lina mihela. Hapana, mazingira yangu nyenyewe mnayaona, sehemu yangu kama hii mnavyoona inajidai. Mkiniona na Benjamin Mkapa au mikoani, mikoani sio nadra sana kwenda, natokea hapa Majoe Lada Chuo, na hii ndiyo sehemu nimeifanya kama katawi fulani ka rais wa Wahehe wote Tanzania, kwamba siku Yanga inacheza show zote zinaanzia hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana, wazungu wanakuambia welcome.
Yeah.